Wamekuwa wakificha ukatili kwa lengo kwamba wanaokoa ndoa zao. Kuna baadhi ya wamama wamekuwa wakifanyiwa ukatili, lakini wamekuwa wakificha kutoa taarifa za ukatili huo kwa lengo kwamba watavunja ndoa zao. Lakini nikwambie wewe mwanamke ulioko hapa sasa hivi, usifiche ukatili. Ndoa ipo, lakini unapoficha ukatili, mwisho wa siku unaweza ukajikuta umekufa. Tumeelewana mama wenzangu? Ukifanyiwa ukatili, vunja ukimya, toa taarifa mapema iwezekanavyo ili aweze kuchukuliwa hatua stahiki mtu huyo aliyefanya ukatili. Tumeelewana? Kuna baadhi ya watoto pia wanafanyiwa ukatili majumbani kwetu, lakini hatutoi taarifa. Na kwa wale wachache ambao wanatoa taarifa, wengine wamekuwa hawaonyeshi ushirikiano, kitu ambacho kinapelekea kukosa muunganiko wa kitendo mpaka kupata hatia kwa mtu huyo aliyefanya kosa. Tumeelewana? Hapa nizungumzie kidogo ukatili wa kingono. Wamama tusikilizane vizuri, wamama wenzangu mpo? Kamwene. Ukatili wa kingono umegawanyika katika makundi machache. Sawa eh? Kuna ubakaji, kuna ulawiti, kuna shambulio la aibu na usagaji. Tumeelewana? Tuongelee kwenye swala la ubakaji. Natumia lugha kidogo ambayo itabidi niitumie ili tuweze kuelewana. Sawa na wake wenzangu? Najua kuna wababa hapa wamekuja kutusapoti. Wababa naomba mnivumilie, lakini lazima nitamke kwa sababu kuna baadhi ya wababa nao wamekuwa hawana imani ya Mwenyezi Mungu, wanafanya vitendo ambavyo sivyo, lakini naomba mnivumilie nitamke ili watoto wetu wapone. Ubakaji ni nini sasa? Hiki ni kitendo cha mwanaume kuchukua uume wake na kuingiza kwenye uke wa mwanamke bila ridhaa ya mwanamke huyo. Tunaelewana? Lakini vile vile sheria inasema endapo mwanaume atachukua uume wake akaingiza kwenye uke wa mtoto mwenye umri chini ya miaka 18, mwanaume huyo amebaka. Atachukuliwa hatua kisheria na kifungo chake ni miaka 30. Tunalifahamu hilo eh? Kuna baadhi ya wanaume hawataki kujishughulisha. Nimesema baadhi ya wanaume, wa baba naomba mnivumilie, sio wote, ila wapo wachache wale ambao hawana hofu ya Mungu. Kuna baadhi ya wababa wamekuwa hawajitambui, hawataki kujishughulisha, hawataki kufanya kazi. Wanaamua kuingia kwenye imani za kishirikina, wanaenda kwa waganga, wanaambiwa nenda kambake mtoto wa miaka 3 utapata utajiri. Inawezekana? Eti wamama, inawezekana? Na wababa wengine wamekuwa wakiambiwa kwamba kamuingilie mtoto wako wa kumzaa ili upate utajiri, na baba bila aibu ananyanyuka, mtoto aliyetoka kwenye uke wa mke wake anaenda kumuingilia na kumharibu. Unafikiri kuna utajiri ambao unapatikana bila kufanya kazi? Wababa ambao mko hapa, naomba mkawe walimu kwa wenzetu ambao wamebaki huko majumbani kwamba hakuna utajiri bila kufanya kazi. Tufanye kazi, tuepukane na mila potofu, tuache imani za kishirikina ili tuokoe watoto wetu, tuokoe taifa kwa ujumla. Sawa eh? Lakini vile vile kuna baadhi ya wamama wamekuwa wametelekezwa na waume zao au wazazi wenza, lakini hawajui nini cha kufanya. Wanaendelea kuteseka, hawatoi taarifa kwamba wanaona aibu, wengine hawajui wapi pa kuanzia. Mwisho wa siku unakuta mama amepata mawazo, mwisho wa siku unapata sonona na kuamua kujinyonga au kunywa sumu. Wamama naomba mvunje ukimya kuanzia sasa. Mpo mama? Sheria ya ndoa iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 kifungu cha 129 kifungu kidogo cha kwanza kinasema hivi: wajibu wa kumlea mtoto na kuhakikisha mtoto anapata malazi yote ni wajibu wa baba. Wamama tunaelewana? Maadamu tu yule mtoto ni damu ya mwanaume fulani, anao wajibu wa kuhakikisha mtoto huyo analelewa vizuri. Sawa eh? Kulelewa ni pamoja na kupata chakula, mavazi, malazi na pamoja na huduma ya afya. Nenda ustawi wa jamii, njoo polisi, dawati la jinsia na watoto, tutakupa ushauri nini cha kufanya. Sawa eh? Tumeelewana? Lakini kuna sehemu naomba nikazie kidogo.
Kwenye sheria ya ndoa kifungu cha 129 nimeongelea kifungu cha kwanza tu, niongeze kifungu cha pili ili tuelewane vizuri. Usije sasa mama mume wako amefariki au amefungwa gerezani ukasema nimetelekezwa, mbona mtoto hahudumiwi, anatakiwa. Ikishatokea mume wako amefariki, mama una jukumu la kuchukua wajibu wa kutunza familia yako. Tumeelewana? Sheria ndivyo inavyosema, kifungu hicho cha 129 kifungu kidogo cha pili. Lakini inawezekana mwenzako alivyokuwa na kipato kizuri, alivyokuwa na afya njema, alikuwa anakutunza vizuri wewe na watoto. Ikatokea bahati mbaya, twashumu alikuwa labda ni dereva bodaboda, si ndio eh? Amepata ajali, labda amevunjika mguu, si ndio? Ina maana ile nguvu ya kufanya kazi kama mwanzo inakuwa haipo. Hapo napo mama utasema umetelekezwa? Si ni bahati mbaya inatokea. Kwa hiyo inabidi mama uchukue jukumu la kuitunza familia kama mzazi mwenza amepata tatizo la namna hiyo, mpaka pale atakapotengamana kuwa vizuri. Sawa eh?
Watoto wetu sasa hivi wako kipindi cha likizo. Je, wazazi tunakaa na kuwafanyia nini nyumbani? Tunawalinda watoto wetu jamani? Napenda kukumbushana mambo machache katika mkutano huu ni kwamba kipindi hiki cha likizo jamani, tuwe makini sana na watoto wetu. Ukatili kwa watoto wetu hautoki mbali na familia zetu. Ni ukatili ambao unafanywa ndani ya familia zetu. Watoto wanaobakwa hawabakwi na mtu wa mbali jamani. Watoto wanaopigwa hawapigwi na mtu wa mbali, wanapigwa na watu wote ambao wako ndani ya familia zetu. Hivyo ewe baba, ewe mama, tuwe makini katika kuwalea watoto wetu, tuwe makini katika kuwajua watoto wetu wanashinda wapi, wanashinda na nani, na wamerudi nyumbani saa ngapi. Tukae na watoto wetu tuongee jamani. Huwa tunakaa na watoto wetu kuongea. Tuchukue muda kukaa na watoto wetu kuongea na kuwauliza wameshinda wapi, wamefanyiwa nini. Kila siku iwe ni kazi yetu ya kuongea na watoto. Lakini pia katika kipindi hiki cha likizo, tusiwache watoto tukawafanyie kazi kila kitu. Tuwashughulishe watoto wetu waanze kutengeneza vibustani vidogo vidogo, wafanye shughuli ndogo ndogo nyumbani ili waweze kusaidia kazi za pale nyumbani. Sawa jamani? Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ukimlea mtoto kimayai atakuja kukupa shida baadaye, we mzazi. Utalea boga ambao halitakuja kukusaidia. Sawa jamani? Tuhakikishe tunafundisha watoto shughuli ndogo ndogo, wajue kufua, wajue kutengeneza bustani, wajue kufuga, wajue kusalimia, wajue kufanya shughuli zote za mbali, ili baadaye ukija kuwa mzee wakusaidie wewe mama au wewe baba. Lakini jambo jingine ambalo nataka kuendelea kuwasisitiza wananchi ni kwamba matukio yanayotokea katika jamii yetu tuhakikishe tunaripoti ndani ya muda muafaka ili kuweza kutolea huduma stahiki. Mtoto anapobakwa jamani, msimuogeshe wala msimsafishe, mkimbizeni kituo cha kutolea huduma ya afya. Pale atapata huduma stahiki, atapata huduma za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama ni mtoto aliyepevuka basi tutamkinga na mimba za changa, lakini kama amepata madhara makubwa tutawahi kumhudumia kwa urahisi pia na kuweza kuchukua ile taarifa sahihi kwa ajili ya mtuhumiwa ambaye amefanya kile kitendo kuweza kukamatwa. Kwa hiyo tunaomba sana tusifiche hivi vitendo ndani ya jamii yetu, tuvitolee taarifa, lakini tuvitolee taarifa ndani ya muda mfupi sana pale kitendo kinapotokea. Jambo jingine ambalo napenda kuwakumbushana jamani ni ukatili kuhusu kwa wazee. Siku ya tarehe 15 mwezi wa 6 ambao ni siku ya Alhamisi, tunaadhimisha siku ya ukatili kwa wazee. Siku hii ni muhimu sana kwa kuonesha thamani ya wazee wetu katika jamii. Jamii yetu ya Njombe tumekuwa na tabia ya kuwatelekezea watoto wetu, wajukuu wote tunapeleka kwa bibi. Bibi unakuta mzee kama huyu hapa ana watoto kama 6 au 7 vijukuu vya kulea. Sasa huyo bibi atawapikia kweli watoto wa chakula kizuri? Ataenda kutafuta kweli mboga na kuwachinjia labda ni kuku au ni nini? Haitawezekana. Na mnaenda kumwachia huyo bibi, hamtumii hata matumizi, anahangaika mwenyewe bibi akafanye vibarua aje alishe watoto. Jamani, ni sahihi? Sio sahihi jamani. Tuwaheshimu wa bibi zetu na mababu zetu, tuwatunze. Kuna watu wengine tunawasingizia uchawi jamani, hapana.